Mshukiwa mmoja anayeaminika kuwa Brian Odhiambo, mvuvi aliyetoweka Januari tarehe 18 katika mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru, alionekana mara ya mwisho kwenye gari lilokuwa linaendeshwa na afisa mmoja wa shirika la wanyamapori humu nchini. Haya yalijitokeza katika ushahidi wa maafisa wanne waliokuwa katika operesheni walipokamatwa mshukiwa huyo. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge sasa ana mengi zaidi.
Abdulrahman Ali Sudi, dereva na afisa wa shirika la wanyamapori nchini, ametajwa kuwa mtu wa mwisho alionekana na mvuvi aliyetoweka Brian Odhiambo.
Ya koti.
Na mbele ya koti.
Ushahidi nitakaotoa.
Maafisa Gideon Kirwa, Brian Muniu, Lual Gordon na George Kibaki walisimulia mahakama jinsi tarehe 18 Januari katika operesheni yao, baadhi yao walimkamata mvuvi aliyekuwa ameingia kwenye mbuga hiyo kinyume na sheria katika eneo la sewage.
Gari ikazunguka juu ingepita kwa hiyo mtaro, ikaenda ikamolest, akapanda kwa gari.
Na ikarudi mpaka kwa barabara ile bridge ya sewage. Tukaambiwa Jenerali akasema huyo suspect awachwe kwa hii gari ingine, tu proceed twende veterinary.
Ilikuwa inaendeshwa na nani?
Ile tulikuwa anaendeshwa na dereva Sudi.
Maafisa wanne kati ya sita walioshtakiwa walitambuliwa kumkamata.
Kuna Olologoi kutoka huyo wa white, mwenye ako na white kwa mwenye ako na white ile side nyingine.
Hata hivyo, dosari ilijitokeza katika njia ya kumkamata mshukiwa huyo, kwani baada ya kukamatwa, mshukiwa huyo anayeaminika kuwa Brian hakufungwa pingu wala kufikishwa kituoni mwa polisi. Isitoshe, washukiwa wengine 10 waliokamatwa baada ya Brian walifikishwa kituoni Bondeni na baadaye kufunguliwa mashtaka.
Shira alipeana amri.
Japo maafisa hao walieleza mahakama kuwa hawakumtambua mshukiwa aliyekamatwa siku hiyo, walitambua mavazi yake kama yale ya Brian aliyokuwa amevaa siku hiyo.
Na nilikuwa nimeambiwa naenda kazi sana, nikajua.
Who was last seen on 18th at around 10 hours while he was at Kisumu Ndogo. He was wearing black jumper and a black trouser.
Washukiwa sita zaidi wanatarajiwa kutoa ushahidi wao Jumatatu ijayo, ikiwemo afisa anayechunguza kesi hii, mtaalamu kutoka Safaricom, mfungwa mmoja na shahidi wengine wawili wataotoa nakala zao chini ya ulinzi wa mashahidi, yani witness protection. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.